Huku shule zikifungwa kwa muhula wa pili, viongozi katika dini ya Kiislamu wametoa wito kwa Wizara ya Elimu kushirikiana na viongozi wa Kiislamu ili kuhakikisha kalenda ya masomo inazingatiwa vilivyo. Viongozi hao kupitia afisi ya Mufti wa mkoa wa Pwani kupitia Sheikh Swaleh Mohamed imesema wanafunzi wengi wamekosa muda wa kusoma vitabu vya dini kutokana na kazi za ziada wanazopewa wakati wa likizo.
Kuna vyama vya Kiislamu hapa Kenya vya kusimamia mambo ya Kiislamu vikiongozwa na SUPKEM, CIPK, sijui nini tena, KEMNAC, Muhuri, sijui. Almuhimu zile zama za Kiislamu zina majina ya Kiislamu, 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 Kiislamu. Lengo na madhumuni na nia zao ni kuwasimamia Waislamu mambo yao. Nataka wawe makini na kitengo cha elimu. Nataka wawe makini na kitengo cha elimu. Isiatwe hii wizara ya elimu ikapekesha mambo watakavyo wao. Kama tumekuwa sisi bila elimu ya shule hatuwezi kuishi wala hatuwezi kutoboa. Tunavyokwenda jamanini, hawatuambii kwamba musisome dini, lakini wanatufanyisha tusisome dini. Nyinyi mwajua leo kuna baadhi ya skuli zimefungwa, lakini wale watoto wamepewa homework za siku 10 mfululizo.
Aidha, wameitaka Wizara ya Elimu kupiga marufuku masomo ya ziada, yaani tuition, kwani inaonyesha walimu hawafanyi kazi zao. Swaleh amependekeza kuwa kalenda ya masomo pia izingatie sherehe za Kiislamu kama vile sherehe za Krismasi ilivyopangwa.
Haya, hizi holiday zao wakipanga, husikii imefunguliwa skuli itafungwa, itafunguliwa kesho na kesho ni Christmas. Itakuwa programu vizuri, watazipata zile siku wazitakazo sawa sawa. Ni haki yeo tufungiwe vijana skuli, wende watoe idi tu, idi pili warudi skuli. Si wangezichelewesha wakafanya mpaka tarehe 5 ndo wakafunga, kisha ikaja mpaka tarehe 15 vijana wakapata idi. Hii ndo idi kubwa. Hii na idi siku 3 baada ya idi hakufai kufungiwa, ni kuliwa tu. Hawe utakula idi vijana wako skuli, ni idi kweli hiyo? Kijana ni hoyo, akirudi ana homework. Wewe utaketi kijana utamwambia twende tukale skirimu na yeye ana homework. Kwa nini haya mambo henda harijajo? Yani haya mambo henda upande mmoja tu, hakuna.
Wakati huo huo, amevitaka vyama vya Kiislamu vinavyowashawishi Waislamu kupigia kura mrengo fulani waanze kutetea haki za Waislamu kwanza kabla kuwashinikiza kupiga kura.
Hapa Ramadhani 10 la mwisho hutoka viongozi Nairobi wa Kiislamu sisi tumewaona wamekuja kutuambia tuketi itikafu, hutuhimiza kuvoti. Hawana akili hawa. Hakuna wakati wa kuhimizana kuvoti mpaka 10 la mwisho la Ramadhani. Haya, kama kweli nyinyi ni viongozi kweli wa kusimamia mambo ya Kiislamu, hili jambo hapa walisimamie. Twataka kuona vijana zetu waingia saa 2 watoka saa 10. Twataka masiku yetu yalotukuzwa na sharia, Idi hizi mbili tupewe kwa ukamilifu ndani ya maskuli. Hata yakifika siku gani wafunge siku hizi na sisi.
Nikiripotia KEMNAC TV, naitwa Ann Waga.